Wa masuala ya wanawake mbalimbali. Amekuwa akishirikiana nasi kwenye shughuli mbalimbali zinazomhusu mwanamke. Regina amekuwa akivutwa sana na jitihada za mwanamke, na hii ni mara yake ya tatu kuja Tanga kwa ajili ya tamasha la Tanga Women Gala. Lakini bahati iliyopo pia, Regina amekuwa mmoja kati ya kamati ya Tanga Women Gala. Amekuwa akijaribu kuipeleka Tanga katika ramani ya Tanzania inayostahiki. Kwa hiyo yuko hapa na sisi, ataweza kuwafahamisha zaidi jinsi gani Tanga Women Gala iliundwa na wapi tunatarajia kwenda. Anayefuata ni Nasoro Makau, mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, muasisi wa Tanga Women Gala, ambaye yeye pia kwa mchango wake na nafasi yake ni moja kati ya watu maarufu mashuhuri Tanga wanaopenda maendeleo ya Tanga. Kuanzishwa kwa Tanga Women Gala kusingefika hapa kama si uwepo wake. Amejitoa kwa mali, hali ili kuweza kuhakikisha tamasha hili linafanyika. Kwa nini? Ataweza kuzungumzia hayo, lakini pia atatupa utaratibu mzima wa kile ambacho kinatarajika kufanyika kuanzia kesho asubuhi saa 2 mpaka usiku na kesho kutwa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo tutatarajia kuona picha kamili ya watu wa Tanga, Tanzania itarajie nini kutoka Tanga kesho kupitia kwake. Lakini wafuatao pia ni katika kamati ya Miss Tanga vile vile, wao wanashiriki kama wajumbe, lakini pia wanashika taratibu mbalimbali zilizopo.
Tukishamaliza tutagaia press card kwa waandishi wote. Zipo wapi? Zipo. Atagawa.
First Lady tosha.
Okay, anifuata ni Mrs. Nasoro, yeye pia ni moja ya wajumbe wa Tanga Women Gala. Kwa nafasi yake pia amekuwa akipigania harakati za mwanamke kwenye kila nafasi ili kuweza kumtoa mwanamke na kumweka katika ramani ya Tanzania inayostahiki. Hapa leo ni katibu wa hili zoezi, lakini pia atakuwa nasi katika mlolongo mzima wa jinsi matukio yatakavyokuwa yakienda. Anayefuata ni Nafisa Makau, naye pia ni moja kati ya waratibu wa Tanga Women Gala, lakini pia ni mbunifu. Ni moja ya zao ambalo limetokana na Tanga Women Gala, lakini pia limeweza kupenetrate kutoka kwenda kufanya matamasha mbalimbali nje ya Tanga, na yeye yupo kwa ajili ya kushare pia mafanikio ambayo ameyapata kupitia tamasha hili la Tanga Women Gala. Mwingine ni mimi hapa ambaye jukumu langu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba taratibu mbalimbali zinaenda. Kwa nipo hapo kwenye upande wa uratibu tu, mimi sio wa kunukuu kama nilivyosema awali. Cha msingi, kabla sijatoa nafasi ya kujua nini kitarajiwe kutoka kwa mkurugenzi, ningeomba tuziface changamoto mbalimbali ambazo pengine nyie kama waandishi mtakuwa mnazifahamu. Labda ni changamoto gani ambazo Tanga, mwanamke wa Tanga anaziface?
Budget.
Naomba nisikie kutoka kwenu. Moja au
Apokee yule mwanamke kama sio mwandishi au
Tumeshafanya mahojiano na baadhi ya wanawake. Kwa upande wa wajasiriamali ni moja, wanakosa mitaji.
hoja wanawake wengine wamejichanganya, wanakuja kwenye matukio mengine. Kwa hiyo hao wengine wakakaa kwa hapo. Hapa in this is press.
Cha pili ni namna ya kuzifikia fursa.
Hata wale kule wapokee.
Anaweza kuwa ni mzalishaji mzuri, lakini kulifikia soko, hiyo ni sehemu ya
Sema ungewacha wakae, wakimaliza tuendelea nao.
Ah, okay.
changamoto. Lakini kikubwa ni mila na desturi na tamaduni za kwetu upande wa pwani, inakuwa haimpi fursa mtoto wa kike au mwanamke, hata kama atakuwa anajitafutia mwenyewe. Unakuta kuna vikwazo ambavyo kulingana na mila na desturi vinambana.
Kawasikilize kwanza at least.
Pengine akawa yupo kwa mume wake, atamruhusu afanye zile biashara, lakini kutoka nje inakuwa ni shida. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo nimeweza kuziona kwa baadhi ya wajasiriamali.
makofi tafadhali kwake. Mwingine, nani anaona mwanamke wa Tanga ana changamoto na ni hizi? Mwingine, wanaume, hamdhani kama wanawake wa Tanga wana changamoto?
Changamoto ziko nyingi, lakini moja ya changamoto ambayo inawakumba dada zetu, mama zetu, kutokana na swala la elimu. Elimu ya ujasiriamali, wengi wao wanafahamu tu ujasiriamali, lakini undani zaidi hawaufahamu kutokana na elimu. Kwa hiyo tungeomba waanzilishi wa jambo hili muweze kutoa elimu pana, na sisi tutahakikisha waandishi habari tutaifikisha kila sehemu waweze kupata elimu tosha.
Makofi.
Haya, wa mwisho ningependa kusikia kwa mwanamke, changamoto za mwanamke wa Tanga.
Yule la kwanza alisema nini? Changamoto.
Changamoto za mwanamke wa Tanga mimi naona ni mtaji. Wanawake wengi hawajawezeshwa, ndio maana hawawezi kufanya biashara au kuzifikia fursa.
Okay, makofi kwake tafadhali. Mabibi na mabwana, nimefanya zoezi hili makusudi kabisa ili tuweze kuwafahamisha kwa nini tuko hapa. Event ya Tanga Women Gala ingeweza kwenda bila waandishi wa habari, lakini hili ni jukumu ambalo Five Brothers Entertainment imejitwika ili kuweza kusaidia kutatua changamoto za wanawake wa Tanga. Peke yao hawawezi kama taarifa sahihi hazijafikiwa. Mwanamke wa Tanga amekosa fursa, amekosa mtaji, amekosa nafasi na amekosa thamani pia. Binafsi ambaye niko nje ya Tanga, ukisikia mwanamke wa Tanga humpi sura ya ujasiriamali. Humpi sura ya ujasiriamali. Kwa hiyo hizi ni moja ya changamoto ambazo zimepelekea tutengeneze picha ya mwanamke wa Tanga ambaye anapambana. Tumuingize mwanamke wa Tanga katika jamhuri ya wapambanaji. Tumpe nafasi, tumpe fursa, lakini pia tumpe mtaji. Hiyo ndio dhima kubwa ya Tanga Women Gala. Naomba kuzindua rasmi kauli mbiu yetu ya Tanga Women Gala 2020. Naomba nimkaribishe Regina aweze kuzindua kauli mbiu yetu, lakini baada ya hapo atarejea tena kuja kuielezea Tanga Women Gala kwa kina. Atamkaribisha mkurugenzi ili aweze kutufahamisha kile ambacho tunatakiwa kutarajia kwa mwaka huu. Karibu, naomba mpigeni makofi. Amesafiri all the way kutoka Dar. Yeye pia ni mfanyakazi wa mashirika ya nje, lakini ameacha kazi zake na jukumu lake ili kuweza kujumuika na wanawake wa Tanga. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Kama alivyosema Asma, naomba unitazame mimi Regina na usiangalie mashirika ninayofanyia kazi. Lakini kauli mbiu ya leo ama tunapoanza safari ya sherehe kwa mwanamke wa Tanga ama Tanga Women Gala ni kwamba ni ustawi wa mwanamke katika jamii. Ustawi wa mwanamke katika jamii. Nimezungumzia mila, mimi mwenyewe nimezaliwa hapa na birthday yangu kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe itafanyikia hapa Tanga bila shaka, na nina furaha sana. Kwa hivyo kwa nafasi ya kwanza kabisa Asma leo ananitambulisha kama mwanamke mwanaharakati, nilikuwa sijui. Kwa hivyo nampenda mwanamke, nimemuona mwanamke, naishi na wanawake, mimi ni mwanamke, nayaona mnayoyasema. Kwa maana hiyo ninayo fahari kuwa katika sehemu ya mchakato wa mwaka wa tatu wa Tanga Women Gala, pale tunapomwangalia mwanamke, tunapotaka tumkomboe mwanamke mwenye ustaarabu wa pwani, mwanamke ambaye amekaa yeye mwenyewe fikra zake, wanasema Tanga waje leo warudi leo, sio? Na mwanamke wa Tanga wanasema mashuhuri na mahiri katika masuala ya chumbani, sivyo? Na mwanamke wa Tanga zamani alijikita huko kwamba anajifungia yeye ni kumnasa mwanaume ili uende sawa, ili yule mwanaume akikamatika hawezi kutoka tena. Mwanamke wa Tanga yeye akiroweka nguo za mwanaume hata atoke bara hawezi kwenda nyumbani kwake, atabaki kwake na atamlisha mpaka siku ya kuondoka. Basi ndipo yule mwanaume atapokutwa mpaka sentano ya mwisho, unaniacha achaje, sivyo? Lakini tunataka huyu mwanamke atoke huko sasa kwenye zile fikra za kunasa mwanaume na kumuonesha mwanaume kwamba yeye anayaweza. Tunataka huyu mwanamke na uwezo, uhodari, ubunifu na kila alichojaliwa na Mwenyezi Mungu akitumie katika kuleta maendeleo kwenye jamii yake mwenyewe, kwenye familia yake na mkoa wa Tanga kwa ujumla.
Habari za asubuhi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana hapa siku ya leo katika siku hii adhimu ambayo tumewaita, tumewakaribisha waandishi wa habari ili kuja kuzungumzia mustakabali wa Tanga Women Gala. Kwanza nitoe pole, tuna msiba kwa siku ya leo, nadhani toka jana, kwa kijana mwenzetu ambaye amefiwa na baba yake Ali Kashmiri kutoka Thinkers Production. Nadhani pia ndio maana tukasema jambo letu tulifanye kwa muda mchache ili twende tukashiriki taratibu nyingine. Ali Kashmiri alifiwa na baba yake. Pole sana Kashmiri, na tumwombee Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya baba yetu. Lakini kwanza niwakaribishe Karibuni sana, lakini kubwa tuzungumzie Tanga Women Gala. Tanga Women Gala Season 3 inafanyika tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020. Awali ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Tanga UWASA. Tanga UWASA kwa mwaka huu ndio wamekuwa wadhamini wakuu katika shughuli yetu hii ya Tanga Women Gala. Niwashukuru kwa kutupa support kubwa ambayo wao ndo wameweza kutuwezesha baadhi ya mambo ili jambo letu liweze kwenda sawa. Lakini vile vile niwashukuru watu wengine kama CRDB ambao wao pia kwa namna moja ama nyingine wameweza kutoa mwelekeo kwetu Tanga Women Gala ili kuweza kuona kabisa Tanga Women Gala inakwenda sawa. Lakini kwa mujibu wa ratiba, leo hii tulipanga hii saa 4 saa 5 tutakuwa na kikao na waandishi wa habari. Mengi yamezungumzwa na mratibu ambayo ameeleza ni jinsi gani Tanga Women Gala imeanzia, lakini Regina Mwalekwa naye amejaribu kuzungumza nini dhima, lakini pia ameweza kuiongelea kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya mwaka 2020. Lakini leo pia majira ya saa 8 tutakuwa na semina ya wajasiriamali, lakini nadhani moja kwa moja tutakwenda kujibu yale maswali ambayo tumeweza kushare kwa pamoja, kwamba mratibu aliweza kuuliza kwamba changamoto gani zinawapata wanawake katika swala zima la ujasiriamali. Lakini kuna mdau mmoja aliweza kusema swala kubwa ni mtaji. Ni kweli mtaji umekuwa changamoto kwa wajasiriamali wa kina mama na kutokuweza kufikia malengo. Lakini nimesema tuwashukuru CRDB kwa sababu CRDB mchana wa leo majira ya saa 8 tutakuwa na semina na wajasiriamali, lakini vile vile hata sisi waandishi wa habari tukipata muda tunakaribishwa. Lakini semina ile ni kwenda kuona ni namna gani mwanamke anakomboka, anakombolewa. Kwa sababu moja tulivyosema sisi hapa kwamba changamoto kubwa ni mtaji, lakini wenzetu wa CRDB ndio wao watakuja kuona ni jinsi gani changamoto ile wao wanaweza wakaitatua. Lakini labda kwa kudodofya dodofya, lakini wao watakuwa ndio wazungumzaji sana wenyewe, lakini wamesema kuna mikopo kwa ajili ya kina mama ambayo itakuwa na riba nafuu. Sitoweza kuingia in deep sana, lakini leo saa 8 tutakuwa nao CRDB watawaeleza wajasiriamali ni jinsi gani ambao wanaweza wakamkomboa mwanamke kwa kupitia swala zima la mtaji. Lakini vile vile kuna mdau mmoja alisema kuna swala la elimu kwamba wajasiriamali wengi wanakosa elimu. Lakini tulijibu swali lile moja kwa moja kwamba leo muda huo huo saa 8 tumewaalika baadhi ya wadau na taasisi mbalimbali, tumewaalika TRA ambao watakuwepo, kwa sababu moja ya elimu ya mjasiriamali hajui ni jinsi gani kwamba mimi ni mjasiriamali natakiwa niwe na TIN, na kuna baadhi ya biashara nyingi wanaweza kuzikosa kwa sababu unakuta wao hajakuwa rasmi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo unakwenda unakuta mjasiriamali anapeleka bidhaa yake, lakini kwa sababu aidha hana risiti au hajasajiliwa na mlipa kodi, ndio zile changamoto za elimu. Lakini kwa mchana wa leo tumewaalika ndugu zetu wa TRA watakuja kulitatua tatizo hilo kwa ajili ya kuwapa elimu. Lakini vile vile tutakuwa na wawakilishi kutoka halmashauri ya jiji ambao wao ndio wenye mamlaka ya masuala ya leseni, masuala ya mipango miji. Wao pia watakuja kututatulia kile kiu ambayo sisi ndio tulikuwa tunajiuliza maswali hayo kwamba ni elimu gani ambayo wao wataipata. Lakini kuna watu ambao pia ni idara ya wanaitwa, zamani walikuwa wanaitwa TFDA, lakini sasa hivi wanaitwa TMDA kama sikosei, kama nitakuwa sijakosea. Wao wana deal na vipodozi na lishe. Lakini tumegundua au tumeona kwamba wajasiriamali wengi hawakui. Unakuta mtu ndani ya miaka 5 mtu bado anajiita mjasiriamali. Lakini lengo letu tumtoe mjasiriamali pale alipo, na baada ya mwakani mwaka 2021 tumuone yule mjasiriamali yule yuko katika hatua nyingine. Watu wengi, wajasiriamali wengi hawafikii malengo kwa sababu kubwa ya kukosa elimu. Kuna baadhi ya bidhaa Unakuta kuna watu wanatengeneza achari. Achari ile ni chakula, lakini kuna baadhi ya sehemu kwenye ma supermarket makubwa hawawezi kupokea baadhi ya bidhaa ambazo hazijapitishwa na viwango vile vya chakula. Kwa hiyo unaweza kukosa, wanakosa fursa ya kuweza kufanya biashara na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa. Lakini tumewaalika Chamber of Commerce ambao wao wana kitengo pale cha watu wa BRELA, registration name. Tunajua kwamba registration name ni jambo muhimu sana, kwa sababu utakuta kuna mtu labda anajiita labda tuchukulie mfano sabuni fulani hivi ameipa jina lakini haiko registered. Au inawezekana kuna achari anazitengeneza, pilipili, lakini utakuta jina alilolipa bidhaa yake ni jina ambalo haliko registered. Kwa maana hiyo unaweza ukakuta kwamba mjasiriamali yule hakui kwa sababu kile kitu hajakibrand. Kwa sababu jambo lolote utakapolibrand ndilo leo ukiona umefanikiwa, kesho umefanikiwa, na mwisho wa siku mtu akienda dukani anataja ile bidhaa yako moja kwa moja. Tuna mifano mingi ambayo tumeona kwamba ni jinsi gani baadhi ya makampuni makubwa yaliweza kujibrand na kuweza kufanya vizuri. Tutatoa mfano tu. Kwa mfano sasa hivi una pikipiki yako unakwenda, baadaye ukakatikiwa mafuta, utasema unakwenda wapi? Baba Dave, umekatikiwa na mafuta, utasema unakwenda wapi? Unakwenda Shell. Lakini ukiangalia Shell sasa hivi hazipo. Shell ni kampuni kama vile ilivyokuwa BP, ni kama vile ilivyokuwa Gapco, ni kama vile ilivyokuwa Tapco, lakini tumeona ni jinsi gani imeweza kujibrand mpaka leo hii Shell tunaona kwamba labda ni kituo cha mafuta, lakini kumbe Shell sio kituo cha mafuta, ni kituo kama vile kilivyokuwa baadhi ya vituo vingine. Na tumeona kwamba ni muhimu gani wa jinsi gani ya kuweza kujibrand. Ina maana branding ni kitu muhimu sana ambacho tunaona kabisa moja ya vitu ambavyo wanakosa wajasiriamali ni branding, ambapo hawajakuwa registered. Lakini tuna imani kubwa kwamba elimu hii wataipata, ambapo wataona ni jinsi gani kwamba mimi mjasiriamali mdogo, jina langu ni fulani, labda naitwa Five Brothers, kwamba kesho na kesho kutwa mtu atahitaji huduma ya Five Brothers. Lakini huo ni mfano tu. Lakini bado elimu imekuwa ni tatizo kama sisi wenyewe tuliokuwa hapa ambapo tumeweza kuliona. Lakini ina maana elimu ile ndizo changamoto ambazo ziko nje ya nje, ambapo wajasiriamali wengi ambapo zinawakumba. Lakini tumeona swala la mtaji, lakini tumeshasema kwamba tutakuwa nao ndugu zetu wa CRDB watakuja kutueleza kwamba ni jinsi gani ya mwanamke mjasiriamali anaweza kukopeshwa kwa riba nafuu. Lakini tuende kwenye event kwa ujumla. Tumetaja matukio ya leo ambapo toka tukio tumelianza, lakini tutakuwa na semina ile majira ya saa 8. Lakini kesho tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2020 Tanga Women Gala rasmi ndio inaanza katika majira ya saa 2 kamili asubuhi mpaka mida ile ambayo imesogea sogea, aidha ni 12, 1 mpaka 2. Tarehe 4 wajasiriamali wetu wasiopungua 70 wataweza kudisplay biashara zao, kuweza kuonyesha kuna wanaouza kashata, kuna wanaouza sabuni, kuna wanaouza nguo, kuna wanaouza bidhaa tofauti tofauti. Lakini vile vile kuna watu ambao watakuwa wanauza vyakula vya aina tofauti tofauti. Kwa maana hiyo siku ya kesho na imani kwamba sisi pamoja na familia zetu tutakuwa ndio sehemu moja ya kuweza kuja kuhang na kuweza kuona wajasiriamali nini wanafanya ili kuweza kuwaunga mkono. Lakini tuna uwezo wa kushinda hapa siku nzima kwa sababu mahitaji yote muhimu yatakuwepo. Tutakuwa na michezo ya watoto, ina maana watu waje na familia zao ili kwamba watoto watakuwa wanacheza, kwa sababu sisi utamaduni wetu kwamba watoto hawatoki mpaka siku ya sikukuu. Lakini tunajua kwamba kipindi hiki ni shule ambazo zimefungwa, kwamba ni fursa sasa kutengeneza ule utamaduni wa mzazi kutoka na mtoto. Tumekuwa na tamaduni ambazo hatuna tamaduni hizo, lakini tumeona kwamba tuanze kurudisha zile tamaduni ambazo familia ziweze kutoka na watoto wakati mzazi anatembelea mabanda, lakini kutakuwa na vyakula. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuhang hapa kwa siku nzima kutoka saa 3 mpaka saa 2 usiku. Lakini tarehe 5 zoezi lile litakuwa linaendelea kwa sababu itakuwa taratibu ni zile zile exhibition, lakini vile vile kutakuwa na viongozi tofauti tofauti ambao kila mmoja atakuja kwa muda wake kutoka mida ile ya saa 2 Mpaka saa 12, saa 1, saa 2. Viongozi tofauti tofauti, lakini tumewaalika. Lakini vile vile hatukuwasahau watu mashuhuri. Lakini tujue kama tuna watu mashuhuri na tuna watu maarufu. Nadhani mtakuwa mnaweza kutofautisha wa mashuhuri ni kina nani na maarufu ni kina nani. Watu wote hao tutakuwa nao hapa. Lakini vile vile tutakuwepo sisi waandishi wa habari, kwa sababu na mimi ni mmoja kati ya tasnia hiyo, kwa sababu ni mmiliki wa kampuni ya Breeze FM. Kwa hiyo naweza nikajivunia kwamba ni mmoja katika wana tasnia. Lakini zoezi lile litaenda mpaka saa 1 usiku kwa siku ya Jumamosi. Lakini baada ya saa 1 ndio kutakuwa na ile gala. Tumesema ni Tanga Women Gala and Exhibition. Kwa hiyo hiyo ratiba ya siku mbili ni ya mchana au asubuhi kutoka saa 2 mpaka saa 12, lakini usiku kuanzia saa 1 mpaka usiku kutakuwa na ratiba sasa hiyo ya gala. Gala nadhani Regina kama atakuwa labda anaweza akaielezea au mratibu ataelezea kwamba ni nini kinafanyika kwenye gala. Lakini gala ile kwa usiku ule kwanza kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000. Hatuiti kiingilio, pia ni mchango wa shilingi 10,000 kuweza kuja kushiriki pamoja. Lakini siku ile watu wanakuja kucheza, kufurahi, lakini na kuondoa stress. Imeonekana kuna mama wengi wana stress nyingi ambazo wanakuwa na misongo ya mawazo, hawapati nafasi ya kutoka kwenda kufurahi na kuburudika. Lakini siku ile inaweza ikawa ni siku mahsusi, kwa sababu tumeona familia nyingi, haswa wakina mama wengi, mitoko yao ni kwenye maharusi tu. Na ile mitoko ya maharusi, kama hukupewa kadi ya mchango ujue wewe sio katika wao. Lakini kwenye hii Tanga Women Gala ni kina mama wote ambao ni Watanga na nje ya Watanga. Lakini pia tumeona kwamba kuna wajasiriamali wametoka maeneo tofauti tofauti. Kuna wajasiriamali wametoka Dar es Salaam, kuna wajasiriamali wametoka Morogoro, kuna wajasiriamali wametoka Dodoma. Lakini niwapongeze kina mama wa Tanga kwa mwaka huu wameweza kuwa wengi kushinda miaka iliyopita. Inawezekana watu walikuwa hawajaielewa, lakini inawezekana ikawa ni moja ya yale ambayo yaliongelewa kwamba Regina aliongelea vizuri kwamba ni jinsi gani ya wao ni moja ya sehemu ambayo inaweza ikawa ni sehemu moja ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini niwapongeze kwa sababu kina mama safari hii wa Tanga, wajasiriamali wakubwa na wadogo, wameweza kujitokeza kwa wingi sana kuja kushiriki katika exhibition hii. Lakini vile vile tumewaalika watu mbalimbali, lakini pia tumewapa nafasi sasa nyinyi waandishi wa habari kutualikia watu, kwa sababu lengo, nia na madhumuni wajasiriamali hawa ambao tumewaita hapa waweze kupata nafasi kwanza kutengeneza network, lakini pili kuja kufanya biashara, kwa sababu tuna imani ya wale watakaokuja, kwa vile vitu vizuri ambavyo vipo wao wataweza kununua, lakini hata wale ambao watakuja tu kuona bila kununua, tutaweza kuwatengenezea network, kwa sababu watakuwa na vipeperushi vyao, wataweza kutoa namba za simu zao kwa bidhaa ambayo wewe umeipenda. Ina maana kwamba hata sio leo kuweza au kesho kuweza kununua, utapata nafasi ya kwenda kuinunua, kumtafuta yule mtu yuko wapi. Sisi kwa pamoja tunaweza kuwatoa wanawake wale, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na itakapofika Tanga Women Gala 2021 tuwe na mfano. Na leo tutakuwa na katika wale wa kina mama watakaoingia kwenye ukumbi siku ya Jumamosi, kutakuwa kama na bahati nasibu, lakini katika bahati nasibu ile itakuwa itamwezesha mwanamke sasa, moja ya zawadi ambayo atapata ni jinsi gani aweze akamwezesha mjasiriamali, ili tuone mwakani itakapofika tuwe na mfano wa kuweza kumuonyesha mjasiriamali yule ambaye huyu kutoka 2020 mpaka 2021 ni mjasiriamali alikuwa amejiajiri mwenyewe, lakini amepata nafasi ya kuajiri mtu mwingine, ameajiri watu wawili watatu. Baada ya miaka mitano na imani tutakuwa na kina mama strong. Asanteni, niko tayari kama kutakuwa na maswali.
Ongeza kitu. Naomba niongeze kitu. Naomba niongeze kitu tunapozungumzia tunda la Tanga Women Gala. Naomba Nafisa pamoja na wifi yangu hapo mje mbele. Nafisa na wifi naomba mje mbele. Asma pia naomba msimame hapa mbele. Msimame hapa mbele ya meza. Tunapozungumzia tunda la Tanga Women Gala, Nafisa Makau alianza kama mimi tu, wajumbe siku hizi wanaonekana si watu, lakini Nafisa ni mtu leo. Nafisa unavyomuona amejivalisha mwenyewe na kazi ya mikono yake unavyoona. Kwa hivyo tunaona amepiga hatua kutoka mtazamaji na kuwa mbunifu wa mavazi. Wifi naomba upite mbele, na huyu naye amevaa kazi ya mikono ya Nafisa. Kwa hiyo unavyomwangalia huyu mama, Kitambaa cha jeans amekichukua Nafisa, akakichezea alivyoweza, akaweka na kitenge. Unaona jinsi ambavyo nguo imetokea inapendeza zaidi. Kwa hiyo ni kazi ya mwanamke kutoka hapa Tanga aliyekuwa anatazama, aliyekuwa na kiu, aliyekuwa anatamani, akachukua hatua, akajiongeza, na leo anatumia akili yake kuweza kucheza na vitambaa. Asma, naomba hilo vazi angalau lionekane. Unaona vazi alilovaa Asma? Asma vile vile ameshonewa na Nafisa. Kwa hiyo tunapozungumzia uwezeshaji, unaweza kuwezeshwa maarifa, alafu wewe mwenyewe ukachukua hatua ya kupiga hatua na kujiongeza. Kuna wale ambao walisema hapa kaka Nasoro kwamba hawakui. Unaweza kupewa maarifa na usikue. Nafisa yeye ametazama, tulikuwa hatutegemei kwamba angeweza kupiga hatua kiasi hivyo, lakini mashallah anapiga hatua, anafanya maonesho Dar es Salaam, anavuka mipaka ya Tanga, yeye mwenyewe ataonesha mavazi vile vile siku ya Jumamosi, yale aliyoyashona yeye mwenyewe atakuwa ni miongoni mwa wale wabunifu. Kwa hivyo nimekuonesheni mfano tu wa mtu ambaye alikuwa amekaa akaanza kutambaa, sasa anatembea, watu mpaka Dar es Salaam wanavaa kazi zake, na sasa anaelekea kupata lebo ambayo ukivaa nguo yake utasoma hapa Nafisa Makau, tena amalizie kabisa Tanga. Asante.
Makofi, makofi tafadhali. Haya, hiyo ni kazi ambayo imeonekana hapa kwa macho baada ya kumsikiliza mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, kwa maana speech yake ambayo ameitoa amehitimisha kabisa. Kuna yeyote ambaye ana swali? Mwenye maswali?
Nampa nafasi Regina aje kudadavua zaidi, lakini naomba nimpongeze mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment kwa kuweka kila kitu. Amemaliza. Yaani kile ambacho tumekusudia kukitoa hapa leo kimetolewa. Naona ndio maana pia hamna maswali. Lakini nitampa nafasi Regina aje kuelezea kwa kina ili muwe na taarifa sahihi kuhusiana na hili tamasha. Mkurugenzi aliongea kuhusiana na mitoko ya wanawake wa Tanga. Kwa hiyo kama ni harusi ni lazima ualikwe. Tanga Women Gala imekuja kutoa fursa kwa wanawake kujialika wenyewe kuja kufurahi. Okay? Kwa hiyo wakati nani ya mwanzo, mentality ya kwanza ni ili ufurahi ni mpaka uwe na connection, si ndio? Tanga Women Gala inakuja kujibu kwamba kile itakapofanyika Tanga Women Gala unajialika wewe mwenyewe. Na hashtag yetu ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii tunasema jialike. Tanga Women Gala inakuja kutengeneza jukwaa ambalo linampa nafasi na fursa mwanamke wa Tanga. Kuna matamasha mengi sana yanafanyika, lakini kuna tatizo kwenye ushirikishwaji na hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zitakuja kutatuliwa hapa. Kwa hiyo tunampa jukwaa yule mjasiriamali ambaye anauza nyumbani, yule startup kuweza kupata jukwaa ambalo litamsaidia kuweza kukua kimaendeleo. Lakini cha mwisho tunasema ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Ni dhahiri waandishi wa habari kwamba anapopata mwanamke pesa hali peke yake, watoto wake na mumewe watakula. Akipata mwanamke pesa, probability ya mtoto wake kusoma ni kubwa. Uongo? Akipata pesa mwanaume, huenda mtoto wake akasoma, huenda. Kwa hiyo unapomwezesha mwanamke, umewezesha kitovu cha jamii. Akipata yeye, imepata jamii, imepata familia. Mabibi na mabwana, naomba nimkaribishe Regina Mwalekwa aje aongee kwa kina kuhusiana na tamasha la Tanga Women Gala.
Jamani, machache tu ili kusudi kama alivyosema mkurugenzi wa Five Brothers ni kwamba mwataka kwenda kwenye msiba. Kikubwa ambacho tunakitazama ama changamoto tatu kama alivyogusia dada yangu pale kwamba wametizama mojawapo ilikuwa na sisi pia tumeiona kuwa ni kubwa ya kukosa taarifa. Wanawake walio wengi taarifa kamili za ujasiriamali haziwafikii. Haya, tuendelee. Tumeona kwamba mwanamke anakosa taarifa muhimu za ujasiriamali, na unapokosa taarifa muhimu za ujasiriamali maana yake ni kwamba utaweza kufanya biashara chini ya kiwango.
Lakini akipewa taarifa sahihi mwanamke, kwa vyovyote vile atafanya biashara yake katika mazingira yenye ubora na kukidhi viwango. Na ndio maana leo CRDB pamoja na wadau wa ujasiriamali watakuwa hapa kuweza kuzungumza na mwanamke ili aweze kujua nini anachotakiwa kufanya na aende kwa mawanda kuonesha ule uwezo na kipawa alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tumetaja juu ya kipato duni. Tumeona ya kwamba kutokana na mzunguko mdogo wa fedha katika mkoa wa Tanga, hivyo tamasha kama hili limetazama na kuona kwamba huyu mwanamke sasa inabidi awezeshwe, na kama mlivyosikia ni kwamba CRDB wamesema kwamba watatoa mikopo rafiki ambayo itakuwa na ada ndogo ambayo itamwezesha mwanamke kuweza kukopa, kurejesha na kuendelea na biashara yake. Lakini tumegundua kwamba utamaduni nao umekuwa ni kikwazo kingine kwa mwanamke wa Tanga. Utamaduni wa pwani, mwanamke anakaa nyumbani alafu mwanaume anakwenda kutafuta. Mwanaume anapokwenda kutafuta ulikuwa ni wakati ule wa wazazi wetu, lakini wakati huu tulionao ni kwamba mkono mmoja ama kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hivyo tunaona kwamba lazima baba akitoka, mama akitoka, mradi tu ajiheshimu, akafanye kazi anayokwenda kuifanya, aweze kuongeza kipato cha familia. Kwa hivyo ruhusa imekuwa ni mojawapo ya changamoto kubwa sana inayomnyima mwanamke nafasi ya kutoka nyumbani kwenda kufanya biashara. Hivyo Tanga Women Gala inatoa wito kwa kina baba wote wa mkoa wa Tanga na Pwani kwa ujumla kuwaruhusu wanawake kutoka nyumbani na tuvunje ule mnyororo wa umwinyi, usultani, kumnyima mwanamke nafasi ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya biashara akiwa amedhamiria na kuonesha vipaji na hatimaye kuleta tija katika familia ya kwake mwenyewe, familia alikotoka, familia mumewe, watoto wake na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo Tanga Women Gala katika sehemu hizo tatu tumeangazia, na ndio maana basi kutakuwa tena wanasheria kutoka Dar es Salaam kuja kuzungumzia masuala ya sheria. Tutazungumzia vile vile masuala unapotaka kufanya biashara, TRA wapo. Sasa lazima uwe na TIN number. Hata wewe mwandishi mwenzangu kama huna, itafute, sio ghali, lazima uwe nayo, ina kazi baadaye. Kwa hivyo huko tunakokwenda lazima uwe na TIN. Mfanya biashara hata awe mdogo, akiwa na TIN yake basi anakwenda akifanya biashara akiwa ameenea. Kwa hivyo huwezi kuwa mjasiriamali wa kubabaisha, ni lazima ufuate taratibu za nchi, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyotaka ni kwamba lazima ufuate utaratibu. Kwa hiyo kwa uchache ni hayo, naamini atakwenda kufanya kazi sawa sawa, na kwa maana hiyo kama alivyosema mwezeshaji ama Asma, ni kwamba huu ni mwaka wa tatu na ni wanawake watatu walikaa chini wakafikiri, wakaamua, wakaona lazima tuje na kitu kinachoitwa Tanga Women Gala. Kama unavyojua ni kwamba tulianzia pale Rigo na Ivera, alafu tukaenda kidogo kwa mara ya pili, hii ni mwaka wa tatu tuko hapa tunapozungumzia Tanga International School ambayo iko karibu na Darajani, shule ya msingi. Huu ni mwaka wa tatu. Nimeshuhudia walivyoanza na hatimaye tunapofika hapa bado harakati zinaendelea. Nami nasema harakati ziendelee. Shukran jazila.
Asante sana. Labda kama kuna mtu amepata swali la ghafla. Swali langu ni dogo tu moja, nilikuwa nauliza wapi inafanyika hiyo semina ya CRDB. Okay. Na hapa?
Tumeona maendeleo mazuri, lakini nilikuwa nina hamu sana nijue mlipoanza mwaka wa pili na sasa hivi hali ikoje, yani mwitikio ukoje, ile trend ya wanawake, je, yani kwamba inatia moyo au bado kunahitajika nguvu za ziada?
Tunaomba takwimu za wafanyabiashara za wajasiriamali ambao watashiriki kwenye maonyesho.
Semina itafanyika hapa hapa katika ukumbi wa Tanga International kuanzia majira ya saa 8 mchana leo mpaka tutakapomaliza. Kwa hiyo kuanzia saa 8 mchana mpaka tutakapomaliza, semina itafanyika hapa. Na semina ile tutakuwa na watu watakaoongea kama nilivyowataja hapo awali. Watakuwepo wawakilishi kutoka CRDB, lakini watakuwepo TRA, watakuwepo TMDA, watakuwepo wawakilishi kutoka jiji, lakini pia watakuwepo ndugu zetu wa Tanga UWASA. Kwa hiyo shughuli hiyo itafanyika hapa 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 tulipo. Lakini swala la pili, trend, mwitikio ukoje?
Ukiuona mbuyu huwezi kuamini ulianza kuwa kama mchicha. Lakini mbuyu ulivyopandwa, niliwahi kwenda kushuhudia. Niliwahi kutafuta mbegu ya mbuyu kwa sababu ukubwa wake nilikuwa siamini kama mbuyu unaweza kuwa mkubwa, lakini nikagundua kumbe mche wake ni kama mchicha. Kwa hiyo Tanga Women Gala ilianza kama wazo, likawa lipo, lakini baada ya wazo lile likaenda kukua, na ndio event ya kwanza, event kama event ilifanyika katika ukumbi wa Regal Naivera. Lakini event ya pili ikafanyika hapa hapa katika ukumbi wa Tanga International. Lakini wakati ule tulifanya exhibition ya siku mbili na jioni ikawa ni gala. Na kilichotokea, hata tent tulizopanga tulipanga katika eneo hili hili, tulikuwa na tent zisizopungua 3. Lakini tunaweza tukapata takwimu hapo kwamba tulifunga tenti 3 na wajasiriamali. Lakini kitu ambacho nilishasema hapo awali, wajasiriamali wengi walitoka nje ya mkoa wa Tanga. Lakini matarajio na matamanio yetu yalikuwa sana kwa wajasiriamali wa Tanga. Kwa hiyo wengi wao walitoka nje. Lakini tumeona leo hii nyinyi mtakuwa mashahidi kwa sababu tumefunga tent kwenye uwanja, tumetumia uwanja, kuna tent zisizopungua 10 mpaka 15. It means kwamba kila tent moja litakaa wajasiriamali wasiopungua watatu wawili. Ina maana kwamba takwimu tunaona moja kwa moja kwamba imekuwa. Sitoweza kumtaja mtu mmoja mmoja kwa sababu kutokana na muda, lakini tuna wajasiriamali wasiopungua 70. Lakini nadhani itakuwa ndio takwimu. Kuna ambazo nimeacha.
Yeah, hivyo. Kabla ya maswali naomba niongezee kidogo hapo.
Kuna mkono.
Tulianza watatu kwa wazo, tukajiunga tukawa wanawake 10. Tukawekeana task kwamba kila mwanamke alete wenzake 10. Kwa hiyo tukawa 100 kwenye shughuli ya kila kitu. Hiyo ndio tamasha la kwanza. Tamasha la pili tukakua, tukakua na leo hii tumekuwa. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwa jinsi ninavyoona matamasha kama haya nje ya Dar es Salaam yanavyofanyika, watu 2000, 3000, bado Tanga bado haijaamka. Tunaomba ndugu waandishi wa habari mshirikiane nasi kuweza kuamsha wanawake wa Tanga. Jukumu hili la kumkomboa mwanamke wa Tanga si la kwetu peke yetu. Nyie mna mchango mkubwa sana wa kuiamsha Tanga, pengine hata kushinda Five Brothers. Five Brothers kama Five Brothers ime sponsor shughuli hii kwa 70%. Mjasiriamali anayekuja kuexhibit bidhaa zake hapa leo, effort zao zote na sponsor zote hazijafikia 10%. Kwa hiyo bado mzigo ni mzito sana, na tunahitaji sponsors, tunahitaji partners, tunahitaji mtu anayeamini kwamba ili Tanga iwe Tanga lazima mwanamke asimame. Kawaamsheni. Asante.
Swali la kwanza naitwa Tanga Women Gala. Je, katika zile bidhaa ambazo zitakuwa zinakuja kuoneshwa hapo na tofauti tofauti, wahusika itakuwa ni wanawake peke yake, wanaume pia wanahusika? Lakini swali la pili, mmesema baada ya event ya kesho na kesho kutwa kutakuwa kuna party ambayo itafanyika usiku, Je, ambayo itakuwa kiingilio chake shilingi 10,000. Mama zetu wanakwenda kucheza tu, kufurahishwa, au kuna kitu kingine cha ziada ambacho tunaenda kufundishwa? Asante.
Kiungo cha event hii ni mwanamke, lakini hii ni event inclusive to all, wanawake, wanaume na watoto. Ndio maana nyinyi ni wanaume mko hapa. Kwa hiyo tunamuweka mwanamke kwenye ramani, lakini si kwamba event inamzunguka yeye, hapana. Wanaopata nafasi, fursa hii ya kujikuza, kupata hizi semina mbalimbali, kupata nafasi za kufanya biashara ni wanawake. Wanawake wajasiriamali, hao ndio wanapata nafasi. Lakini nyuma ya mwanamke haijawahi kuwapo mwanaume. Kwa hiyo mwanaume una nafasi kubwa sana. Ninyi ndio nadhani mna dhima kubwa ya kuifanya hii iwepo, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kesho wanaume na wanawake wanakaribishwa kuwaunga mkono wanawake wenzao, kuwaunga mkono dada zetu, kuwaunga mkono ndugu zetu, ili tuweze kufikia yale malengo tunayostahiki.
Lakini pia partner, fursa nyingine za kufunga matenti, sijui kufanya hivi ni wanaume, sio? Hii ni kama kiungo. Ni kama kiungo cha pilau kwenye pilau, like kama ingredient moja muhimu kwenye pilau. Yaani bila vile viungo vya unga pilau haiwezi kuitwa pilau. Lakini kuna mchele mule, kuna iliki, kuna maji, kuna mafuta. Tunataka tukiangalia, tunataka kukiangalia hichi kiungo kama kiungo kwa sababu hiyo ndio ingredient kubwa ya pilau. Karibu.
Asante. Unajua wanawake saa nyingine huwa wanajitapa kwamba bwana wanawake tunaweza, lakini wanasangia wanakiri kwamba bila mwanamume hawawezi kwenda. Mimi ninachoamini kwamba wao wenyewe wamekiri kwamba mwanamke bila mwanamume, mimi nadhani wababa we wanasema hii nyeupe lakini ina weusi kwa mbali. Nimeolewa lakini sio kihivyo. Anyway, nadhani mratibu amejibu baadhi ya maswali kwamba Tanga Women Gala ni event ya wake kwa waume. Japokuwa imekuwa na wengi walikuwa wanajiuliza kwamba bwana hii shughuli ni ya wanawake tu. Hapana. Kwamba tumekiri au tumejua kwamba event hii ni ya wake kwa waume, haswa kwa muda wa siku mbili zile kwenye exhibition pamoja na watoto. Lakini pia tumesema tunataka tutoke outing kuanzia mchana tuje tule hapa. Tutakuwa na meza, tutakuwa na meza za chini zile ili watu waje na familia, kwamba mtu akija mambo yote hayo yafanyike, tumesema hayo. Lakini kwamba itakuwa ni event ya wake kwa waume pamoja na watoto, kwa sababu mahitaji yote yataweza kupatikana. Lakini aliuliza, sijui kama atakuwa amejibiwa vizuri, kwamba katika part ile ya jioni kwamba itakuwa ni kula na kucheza tu, lakini wenyewe wamesema wanakuja kufundana. Kufundana it means kwamba kuna baadhi ya mambo wataongea mambo ya kike, kwa sababu unajua sometimes wanawake wanapenda kuongea wenyewe, sio umbea, lakini huwa wanakuwa free zaidi wakiongea wenyewe, kwa sababu wenyewe wanasema umbea ni si kusema kitu ambacho hujatumwa, lakini anaweza kaongea kama cha ukweli, lakini sometimes ndio maana akaamua kwamba wajimobilize wakae wenyewe. Kwa hiyo kule ndani tutawaacha wenyewe, japokuwa sisi si wa baba ambao tunashughulika shughulika, tutakuwa tunachungulia chungulia kule, tutapata ile fursa, lakini kuna baadhi ya mambo tutajifanya kama hatusikii, lakini tutakuwa pia tutatuache pale pale. Kwa hiyo kwa mambo hayo mawili nadhani labda kama kutakuwa na la ziada. Aliambiwa naye kaambiwa, yaani yeye kaambiwa, lakini yeye pia kaambiwa, aambiwa eti. Labda kama kuna mwisho cha kumalizia ili tukimbizane na majukumu mengine, kama kuna tulichosahau, kama kuna cha kukumbushana, basi niseme tena, nitoe shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwa taarifa ya muda mfupi, lakini tumeweza kufika na kufikisha lengo letu, kwa sababu nina imani kwamba sisi ndio kuijenga Tanga. Tanga bila sisi haiwezi kusogea, na tunaweza tukawa na mchango mkubwa katika kufanya kila ambalo tunafanya kwa kupitia kalamu zetu, kwa kupitia mikono yetu, kwa kupitia midomo yetu, kuweza kulifanya jambo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kubwa niseme, zaidi ya shukrani kubwa, mimi sina ya kusema zaidi na zaidi, kwa sababu kikubwa mimi niseme asante, na nashukuru sana kwa kuungana mkono, kwa sababu tuna imani kwamba hili ni letu na hili ni jambo letu. Asanteni sana.